Serikali inalenga kutoa nafasi za ajira za kimafunzo kupitia mpango wa nyumba za bei nafuu. Rais William Ruto ameelezea kuwa nafasi hizo za ajira ambazo zitaongezwa na kuwa mara mbili ya wale wafanyakazi kwa kuwahusisha wanafunzi wa vyuo vikuu na wale wa TVET. Mwanahabari wetu Frida Okachi sasa na taarifa hiyo.
And so the
Wakati wa uzinduzi wa programu ya mafunzo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya TVET, vijana watanufaika na kazi za mradi wa nyumba za bei nafuu na kutoa nafasi za ajira kutoka 320,000 hadi 600,000.
Architects and Surveyors.
Rais alisema idadi ya kampuni zitaongezwa kutoka 39 hadi 70 ili kuongeza marudufu idadi ya vijana wanaoajiriwa katika mpango huo.
We have 200 companies here. My instructions to the ministry is that because of the scale of the exercise we have in housing, we need to scale up the number of companies that are participating in this environment.
Aliongeza kuwa serikali itawezesha wahitimu 4,000 wa vyuo vya kiufundi na vyuo vikuu kunufaika na mpango huo.
We want to bring on board another 4,000 professionals into this space. Young graduates from our TVETs, from our universities, to work with you and your firms and work with us.
Mpango huo unalenga kuwapa wahitimu njia iliyo ya mpangilio na ya kimkakati ya kuingia katika sekta inayokuwa ya makazi na maendeleo ya miji hapa nchini, wahitimu wakitumia miezi 12 kupata mafunzo na ujuzi hitajika katika sanjari mbalimbali ya sekta ya ujenzi.
Treasury has already approved this program, so even as you announce these jobs, Your Excellency, Treasury has secured 1.5 billion for this internship. And obviously, I think we have time there then to think and see where these interns go after the 12 months. We don't want to leave them outside.
Frida Okachi, NTV.